Kocha anaweza kautumia kung'amua maeneo ambayo anaweza kaiongezea nguvu na kuboresha zaidi kwenye mchezo. Unaweza kuangalia kwa jicho pana zaidi.
Nafasi nzuri sasa, Peter Shalulile, Shashaman Shalulile, ni mkwaju wa penalty. Mabao 129 anasababisha mkwaju wa penalty. Mwamuzi wa mchezo huu Pangras anafunika tuta, watu wamepata msisimuko aina yake. Aliingia katika nafasi akajaribu control touch, goalkeeper akajaribu kucheza mpira, mwamuzi akasema hujagusa mpira, umekwenda kucheza dhidi ya Shashamani Peter Shalulile.
What a player, umuone mara nyingi sana, huenda usimuone mara nyingi sana, lakini ukimwona lazima kuna tukio la muhimu kama ile ambalo amekwenda kulionyesha.
Yuko na jeshi la Yanga Peter Shalulile. Tazama hii, Peter Shalulile! Wow, wow, wow! Peter Shalulile ni mshale wa moto kwa golikipa Ndibu Mukadi Nitham. Amefanya haya barani Afrika, ameiongoza Mamelodi kwa mafanikio makubwa, amebadili upepo. Sasa anavuma ndani ya Dar es Salaam, anavuma ndani ya Young Africans. Huu mkono anaopunga una thamani kubwa. Peter Shalulile, tachi yake Nathan, goalkeeper kalala naye mazima, akalala yombo, amemtazama akasema, brother, acha watu wengine wanune, acha watu wengine wakasirike, hainihusu. Akamchapa kachapika. Shalulile Shashaman, karibu Dar es Salaam, karibu Young Africans. Ile celebration yake classic ni ndani ya Yanga. Welcome in Tanzania. Wanaondoka sasa, Zemanga. Zemanga sasa weka pasi imefika. Kikwama weka cross ndani kule, mpira na utapa ule, bado ni Ekeko. 1-1. Le Aigle Congo wanachomoa msumari ule, wanapata furaha sasa, wanapiga ndombolo ya solo. Salema Hassin anashangaa, tazama walipoanzia. Zemanga Soze, mtaalamu wa boli, alipiga pasi mbele ya Bakari Gloria akaweka ndani, akaichapa ile nyepesi sana kwa Madudu Toni, Talasy Madudu Tonny. Koma kafanya kosa, chuma imekaa.
Ya, alipambana sana mlinzi Faruk Komara, lakini ilikuwa ni jaribio la kushtukiza kwenye transition, lakini kuna kazi ambayo ikifanya vyema na walinzi wa Yanga na wakaipa faida kikosi cha Les Aigles du Congo kuwa na faida katika mpira wa pili ambao ulipigwa.
Bila shaka Les Aigles wanapata bao la pili. Les Aigles wanapata bao la pili na uwanja unatulia. Tazama kilichotokea, Mudathir alipoteza mpira ule, imemkuta katika nafasi, ameitandika maridadi kabisa. Abdul Nasir Mohamed alipoteza mpira ule, wametengeneza shambulizi, mfungaji ni yule yule Talasy Madudu Tonny. Madudu anafanya balaa kubwa, 2 Les Aigles du Congo 2, uwanja Uhuru Dar es Salaam. Djigui Diarra aelewe afanye nini. Utulivu ni mkubwa sana wakati wa Mudathir Yahya Abbas akisikitika mno.